Unajua sasa hapa itabidi sasa tujipange kwa sababu kitu yoyote ikitokea hapa ni sisi tu, hakuna ati nini.
Nimehofia hata mimi hapa sana.
Eh,
Ayu.
Masia yuko hapa bwana.
wataua Martin.
Masia yuko hapa.
Kwani bro mnashirikiana na huyu jamaa?
Na ametoa kisu daktari.
Masia yuko hapa.
Atamdunga kichwa.
Masia yuko hapa. Masia yuko hapa.
Director, sijui kama unaona hii kisu.
Masia yuko hapa. Nasikia?
Daktari, hiyo kisu inaweza kudunga. Angalia.
Masia yuko hapa. Masia yuko hapa.
Angalia hiyo simu.
Shika hiki kisu bwana.
Masia yuko hapa.
Leta nikae nayo.
Masia yuko hapa.
Hello guys. Kumbuka daktari mkuu alikuwa amesema anaenda kutuonyesha mahali ambapo Masi, bibi yake Martin, mahali alitekwa nyara na kufungwa kwa misitu. Ukiangalia huku unaona kweli huku kunakaa reserve kabisa, kunakaa kwa kichaka kichaka kichaka, kwa sababu unaona hata mito ndo zile kule, kunaogopesha zaidi. Nimeweza kuongozana na wao, safari imekuwa ndefu, tulienda safari asubuhi mpaka sasa hivi niko nao hapa, Collins, daktari mkuu Martin na brother yake Kolo ambaye anatambulika kama Kevin. Daktari, tumeweza kufika na kweli tumetembea sana.
Nilikwambia, unajua mimi huwa naambianga mtu wajitolee kufanya kazi.
Ehe.
Ajitolee kufanya kazi kwa sababu hii safari haikuwa rahisi. Ni mbali sana. Yaani unajua mimi nashangaa venye vile mtu anaweza toa mtu kwa nyumba yake na amlete mahali kama huku vile unavyoona kunakaa. Yaani kitu kingine ya kusikitisha sana.
Yaani ni mateso, mateso sana. Na alafu huyo ni mwanamke.
Inasikitisha sana. Na ile kitu ambacho mimi nashangaa ni mwanamke, si ati mwanaume amekuja kufungia.
Na Kolo kweli alikuwa na roho.
Kolo, yani wewe unaweza toa mtu kwa nyumba ukuje ufungie mtu huko kutokujali.
Yaani
Sasa ni nia gani ulikuwa nao kama ulikuwa unapanga njia ya kumaliza mtu? Wewe ulijifanya umekataa kutuleta. Lakini mimi mwenyewe nimeweza kufika mpaka mahali ambapo kuli.
Na nikuuliza ya kwamba kwanza ulijuaje kwamba huyu msichana ako hapa?
Sasa huyu Masi kama mimi mwenyewe, mimi si wewe usitaki kujua mimi najua aje. Lakini mimi nimekwambia hakuna kitu chochote utanificha kuanzia sasa hivi.
Nieleze kwa sababu pia mimi nafsi yangu mwenyewe nimeshtuka kwa sababu nimewaza kuanzia asubuhi, nimewaza ulijuaje ya kwamba huyu msichana Masi ambaye ni bibi yangu ako hapa. So inabidi unieleze vizuri kwa sababu si maumbile ya binadamu kuwa mtu anaweza tafsiri kwamba mtu fulani ako mahali fulani na ipatikane ikuwe ni ukweli.
Unajua ile kitu mimi ndakwambia, wewe hujui kwa mimi ni daktari. Na ile kazi ambayo mimi nafanya, wewe hujui ile kazi ambayo mimi nafanya. Hii si kazi ya kwanza kufanya. Nimefanya kazi mingi sana. Na kitu ambacho mimi nitakwambia, hakuna kitu utanificha ama hakuna kitu utanidanganya kutoka hapa. Mr. Martin akinitafuta hapa, alikuwa anajua Kenya kile ambacho nafanya kwa sababu anaona ile kazi ambayo mimi nafanya. Amenianza kuniona kutoka kitambo akiwa Australia. Sasa akiwa vile nimefika hapa, wewe usitaki kujua, utajua vile tu, utaona vile tumefika. Wewe jua tumefika. Lakini uongo mambo ati ulikuwa unafikiria unaficha, hakuna kitu kama hiyo. Umenipata?
Nimekupata, lakini mi bado sasa yani nimeanza kukuogopa kwa kama binadamu.
Yaani usiniogope, bado hujaniogopa. Bado hujaniogopa.
Umejuaje huyu msichana ako hapa?
Utaniogopa vizuri.
Yaani ulikuwa unafikiria nini ukiamua kuleta mtoto wenyewe huku kwa hizi, yaani hata sijui niseme kwa nini, kwa sababu hata ukiangalia huku hakukosi hata nyoka.
Director, sijui kama unaona huku kote vile kunavyokaa. Hebu wamulikie waweze kuona, kwa sababu kama mtu anaweza leta mtu mahali kama huku, sasa huku utajua ni wapi alileta mtu.
Yaani hata sijui kuna kaa aje.
Yaani alikuwa na nia ya kuua.
Ama hebu tuambie ulikuwa na nia gani ukimleta huku,
Sikuwa na nia yoyote mbaya kwa huyu msichana.
na ni sababu gani ilifanya umlete huku?
Ni kwa sababu baada ya hivi majuzi kujua kwamba ako na mume ambaye ni alikuwa majuu, alikuwa Australia, na nikapata kuwa anakuja nyumbani. So ile hali ya kuenjoy nikaona sasa maisha yangu itakuwa imeishia hapa. Nikaona sasa ile pesa ambayo ananipatianga na ile starehe ambayo tunakuanga nayo itakuwa imeisha.
Na kweli wewe unaona ni haki kweli? Hiyo ni haki. Yaani ulimtoa kule mjini kule kwenye majumba magorofa ukamleta huku kwenye misitu huku hii baridi yote.
Si haki kwa tukifuatilia ukweli si haki, bali hali ya dunia. Hali ya dunia, mtu akiona mali ni ngumu sana mtu uachilie mali iende hivyo.
Unajua hicho ni kitendo cha kinyama sana.
Uachilie mali iende hivyo.
Hata sijui.
Mr. Martin, wewe unaweza kufikiria bibi yako anaweza kuwa hapa?
Sifikirie hata.
Ufikiri.
Sifikirie.
Lakini bibi yako ako hapa. Na analala hapa na mtu amelipwa kufanya hiyo mambo yote.
Ako hapa. Na jana huyu Kolo kwa nakataa kabisa ati hajui mahali yako. Na kumbe yeye mwenyewe anajua mahali bibi yangu ako.
Na ulisikia vile alikuwa anasema ati alienda project.
Alienda project sijui.
Kumbe project ni ya kumteka nyara na kumleta huku kwa mito huku kwenye baridi kila saa.
Hello.
Na huku bibi yangu anaumia.
Hello.
Daktari. Yaani
Ile kitu ambacho nashangaa,
Karibu ina kaa tu rada yani, ndio ile yani jipange yani.
unasikia vile mambo inavyoendelea. Yaani tuko hapa na bado naambia watu wajipange.
kumaanisha watu wenye walimteka nyara wako around.
Tuongee.
Na ndio maana nakwambia kitu ambacho anafikiria si vile kiko.
Tuongee.
Unanielewa? Sasa hivi
Kolo ulikuwa unaongea na nani kwa simu kweli? Kwa sababu nimesikia ni kama unaambia watu wajipange pange ama umewaambia watu vamie.
Ani hapana. Kuna ni biashara fulani tu tulikuwa nafukuza hapa hivi. Sasa nilikuwa naambia karibu afike huyo mtu.
Vile nimesikia ukiongea hiyo si biashara.
Ni biashara.
Hiyo si What?
Ni biashara.
so mimi nataka niwaelekeze mpaka mahali ambapo huyo msichana yupo na tuweze kuona ni masaibu gani ambaye yeye anapitia. Na kwa sababu unajua mtu anapojifanya kuonyesha vitu kama mtu ulete mtu mahali kama huku, si ni kama kuua mtu.
Hii ni kuua mtu direct. Direct. Kwa sababu huwezi niambia ni bibi yako. Kwani hii ni kuonanisha kwamba Kolo hakuwa anapenda huyo mwanamke kweli. Hakuwa anampenda hata kidogo, kwa sababu mtu mwenye unapenda huwezi mfanyia vitu kama hizi.
Unajua ile kitu ambacho mimi nashangaa, mtu ulete mtu mpaka mahali kama hapa. Na vitu ambavyo mtu anafanyia mtu, kwa sababu analeta vitu ambavyo yani unaangalia mpaka unashangaa. Yani Kolo ulikuwa na roho ya huruma kweli. Yani umeishi na pesa ya mtu, umelisha mtu, mtu anakulisha, amekuweka kwake na bado wewe uko hapa kumhangaisha.
Na kumaanisha hii ndio maisha amekuwa akiishi. Na kumaanisha sio mtu wa kwanza kumleta huku, kwa sababu hata mimi nashangaa alijua aje huku kwamba huku.
Kwa sababu huyo mtu unajua akitembea mwizi ni mwizi tu. Kwa sababu ile watu kama mtu unaweza lipa mtu afanye kazi na kuishi mahali kama hapa msitu. Na bibi yako unajua amelala kwa nyumba akijua bibi yake ako mahali kama hapa.
Hello. Hello.
Unasikia? Unasikia anaongea na simu.
Yes, karibu sasa sijui tucheze aje?
Wache yeye aendelee kupiga masimu zake, lakini vile anavyofikiria atatuweza hakuna.
Almost.
Na ni kama anaongea na hao watu.
Wewe usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Lakini mimi nitawaelekeza.
Ama wanaweza kuwa na masilaha hao watu. Hata mimi sie. Mati. We. Unajua sasa hapa itabidi sasa tujipange, kwa sababu kitu yoyote ikitokea hapa ni sisi tu, hakuna ati nini.
Nimehofia hata mimi hapa sana.
Wewe tu kivipi? Kwa sababu mimi niko hapo kufanya hiyo kazi ambaye hata akwe ni nani wewe unajua unanifahamu.
Sawa daktari.
Unajua ile kazi ambayo mimi nafanya.
Sawa daktari.
Wacha kuwa na uoga mwingi.
So Martin, usikuwe na wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi.
Sawa.
Wacha tuende tu kwa utaratibu, kwa sababu tuko na yeye daktari, na najua tukiwa na daktari kila kitu kiko sawa. Na huku ni wapi huku? Ni mamawe. Huku ni nchi ya mawe huku. Ndio maana huku hata sioni, yani kuona nyumba huku ni ngumu sana. We.
Yaani ile kitu ambacho kinaendelea na watu wanafanya, yani nashangaa ni kitu cha kusikitisha sana. Ni kitu cha kusikitisha sana, sana sana.
Yaani walimleta huku kwote.
Yeah.
We, kweli walikuwa na roho. Mwizi anaweza kufanyia kitu yoyote ili tu
Ni pesa hivi vitu ambazo watu wanafanya, nashangaa zaidi.
afanikiwe. We.
Hakuna njia ingine daktari, ni hii tu njia.
Hii ndio njia, na nikwambia ukubali kila kitu. Hata ukikutana na nyoka, ifanye ni kama hujaiona. Lakini haiwezi kudhuru nikiwa.
Sawa daktari, mimi nakuaminia. Yaani Kolo haukuwa na huruma hata kidogo. Acha nikushikie daktari, acha nikushikie. Yaani Kolo hauna roho ya utu. Yaani hii yote ilikuwa tu sababu tu, yaani tu kule tu pesa ya mtu mwingine.
Si haiko kwa hiari yangu.
Haiko kwa hiari yako aje na wewe ndo ulisababisha hii yote.
Lakini sasa unajua kupoteza mali hivyo mingi na umezoea starehe. Ni hatari.
Ah, hii yako hapana. Hii yako hapana. Hii itabidi sasa umechukuliwa hatua kwa sababu hata nashangaa huyo mtoto wa watu wa mali yako anakaa aje? Daktari.
Kwambia Bi Kenya, wasiwasi ya ndoa. Hatua ambayo mimi namchukulia ni kitu hatari zaidi na atakuja kulipia.
Sawa, acha tumngoje daktari. Acha tumngoje daktari. Martin, unasema aje? Wewe unaona huku aje?
Kuku nimekuwa muoga sana. Msitu zimekuwa mingi. Ni hatari. Ninaona hata mto iko huku.
Unaona Kolo ni kama anaongea nao watu kwa sababu vile anaongea ongea na wao, vile anaongea ongea ni kama anawaambia tumefika. Kujeni tu, kujeni, kujeni. Ni huko. Daktari, naona watu huko chini. Tusimame hapa ama tuendelee aje?
Hano watu.
Naona ni kama
Sijui kama umeona huyo mtu. Kuna mtu anakuja hapo direct.
Na
Una direct watu wako vile wanakuja.
Naona anawadirect, anawaambia aje. Acha, naona kweli ya. Martin.
Ndio.
Umemwona bibi yako? Daktari, tufanye aje?
Mimi nilikuwa nataka asalamia watu wake ambaye ameweka hapa.
Wacha tukae nyuma ya daktari. Acha tukae nyuma ya daktari hapa.
Kazi yako ni gani hapo unafanya?
Hapa hivi
Mlinzi wa kufanya kazi gani?
Ni mlinzi huyu jamaa hapa hivi. Alikuwa na dem hapo hivi. So huyu dem tunataka kumrusha kwa maji hapo hivyo. Yeah.
Like, kwa nini mnataka kumrusha kwa maji?
Kwa sababu huyu dem amechitiwa na boys fulani hapo hivyo. Wani wanadai like the relationship of this guy haiendangi through.
Yaani unamaanisha nini yani?
Namaanisha huyu jamaa ako na dem. Sasa akiwa na dem, huyu dem yani ana cheat na boys mwingine. Yeah.
Unajua
Kwa hivyo
huyo mtu niliweza kumfanya kitu ambacho ndio maana unaona anakaa kuchanganyikiwa. Anakaa kuchanganyikiwa kwa sababu hata mwenye alimpea kazi hakumwambia anafanya kazi gani. Yeye aliletwa tu.
Kwa hivyo hakumuelezea.
Hajui chochote, yeye unasikia vile amemwambia.
Kitu tu nakueleza hivi. Mimi ndio nimekuandika kazi.
Ndio.
Mtu asikanyage pale.
Hakuna
Mtu asikanyage pale. Mtu asikanyage pale.
Kwa hivyo hatuingii, hatuendi.
Hakuna. Hamna ruhusa ya kuingia huko.
Na sasa Masia kwa wapi?
Msijali.
Martin, unajua umenyamaza uongei.
Sinataka saa kula nionyeshe Masia kwa wapi.
Mimi sijui. Nyinyi mmekuja nani mwaleta hapa?
Hebu sasa muulize sasa juu daktari ametuleta mpaka hapa.
Masia kwa wapi?
Sijui Masia kwa wapi. Sijui nini. Sijui mmekuja Wapi?
Na mkoshua yeye yuko hapa. Mkoshua Masia yuko hapa.
Alafu
Mkoshua Masia yuko hapa.
Masia yuko hapa bwana.
Wataua Martin.
Kwani bro mnashirikiana na huyu jamaa?
Na ametoa kisu daktari. Atamdunga kichwa.
Masia yuko hapa. Masia yuko hapa.
Director, sijui kama unaona hii kisu.
Masia yuko hapa. Nasikia.
Daktari, hiyo kisu inaweza kudunga. Angalia.
Masia yuko hapa.
Angalia hiyo simu.
Shika hiki kitu kwanza.
Masia yuko hapa.
Leta nikae nayo.
Masia yuko hapa.
Kolo, hii ndio biashara mmekuwa mkifanya, kulaghai watu hivi. Eh?
Kolo songe.
He, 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 he. Wah. Mambo ni hatari huku kwa kichaka huku.
Uko na uhakika kabisa hatuwezi ingia? Sasa wewe ni kama hujui unacheza na nani. Hujui unacheza na nani. Wewe umelipwa kuja kufanya hii kazi. Yaani uchunge mtu hapa.
Sijalipwa.
Sasa kama hujalipa na kwani yaani unafanya kazi ulipwi?
Like huyu jamaa hapa hivi ameniitisha hapa hivi nimsaidizi.
Na wewe ni nani kwa huyu jamaa?
Huyu jamaa hapa hivi ni rafiki yangu tu.
Ni kweli daktari vile anasema.
Huyu mtu ni mkora.
Hakuna cha ukora.
Na utaka kujua mtu ni mkora? Mimi nataka nimtoe hizi vitu ambazo amevaa.
Vile amejifunika hivi.
Na yeye nataka kumtoa ili aonekane katika kamera ni nini, kazi gani ambayo anafanya. Eh?
Yaani utamtoa hivyo? Nguo zote daktari.
Unataka nimtoe hizo nguo zote? Eh?
Anaweza kuwa ameficha hata bunduki hapo ndani. Unajua huwezi jua.
Angekuwa na bunduki ningekuwa nishaona. Angekuwa na bunduki ningekuwa nishaona. Umenielewa? Kama ni bunduki ningekuwa nishaona.
Hata sisi tungependa ama nyinyi.
Hii ndio kazi umeamua kufanya.
Mimi hamkunijibu, niliwauliza ni nani aliwaleta mpaka hapa.
Ndio mimi nakuuliza. Wewe unatuuliza kama nani?
Mimi hamjanijibu kwanza ndio niwaulize ni nini?
Nimekuuliza swali. Kwa nini ulete mtu umweke hapa?
Wewe umejuaje mtu wako hapa?
Kolo ako na ujeuri, amesahau jana vile alifanyiwa.
Wacha nimuonyeshe.
Yaani Kolo umesahau vile jana ulifanyiwa. Sasa umefika hapa umepata uko na bodyguard wako unaongea vile unataka, si ndio?
Sasa usiruhusu mtu akanyage pale, sawa?
Hakuna.
Usiruhusu kabisa.
Wewe ushaiona bosi wako akiwa, yaani ukiwa umeajiriwa mahali lakini bosi wako azirai ukiwa na yeye? Eh?
Umewahi kweli shuhudia kitu kama hiyo?
Mimi nakuuliza, ushaishuhudia umeajiriwa na bosi wako lakini bosi wako azirai ukiwa na yeye na hujui ni nini kimefanyika?
Hakuna.
Hujawahi?
Sijawahi.
Sasa mimi nataka ushuhudie hiyo kitendo.
Sidhani.
Eh?
Sidhani.
Wacha tukae kando tushuhudie, tusije tukapatwa na madhara hata sisi.
Olo, au mruhusu tuingie?
Mimi
Narudia mara ya mwisho.
Hakuna. Hakuna.
Au mruhusu tuingie?
Hakuna.
Eh?
Mi sikiza maneno yangu. Mtu asipite hapo.
Okay.
huku ni masharti inapeanwa.
Uona kitu kupeana masharti, unajua ni wakati unapoteza. Ni wakati unapoteza.
Nakwambia usiruhusu mtu aingie apite hapo.
Unajua sisi tuko na uwezo wa kuwatoa, lakini ndio maana tumekuja na daktari.
Mimi nakuuliza mara ya mwisho. Tunaingia hatuingii?
Bado kimya. Kolo yani
Tunaingia hatuingii?
Kolo. Tunaingia ama hatuingii?
Unajua nimewakuangalia Kolo na usione nimenyamaza. Ukiona na nyamaza na nimekurudia mara nyingine. Umesahau ile kitu ambacho inatakana uweze kufanya. Ha? Umesahau ile kitu ambacho inatakana uweze kufanya.
Ni Kolo ni kama amesahau. Kolo umesahau.
Umesahau jana vile kulikuwa?
Haya, mwende.
Mimi sitaki.
Unajua ni kama anakubali shingo upande, yani
Mimi sitaki akubali shingo upande. Yeye azidi kukataa. Azidi kukataa.
Basi si lazima muende huko. Wey boss.
Okay, sasa subiri uone.